بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na majalisi zetu katika kuibainisha bid'a katika dini na yale yanayofungamana na hiyo bid'a na maudhui ambazo zinaambatana na maudhui hii muhimu. Tulipokuwa tunaizungumzia bid'a kwa maana zake au kwa taarifu zake za kilugha na kisheria na vigawanyo vyake na kauli za wanawachuoni katika hilo na hoja za kila upande na kubainisha mahala ambapo dhahiri yake kunaonekana kuna mpishano baina ya kauli za wanawachuoni na kuzielekeza kauli hizo kwenye lile ambalo ni la sawa. Baada ya kuyafanya yote hayo, tukaona kuna umuhimu wa kuzungumzia upande wa pili ambao ni mukabili wa bid'a na mukabili wake ni as-sunna. Ili mtu aweze kuifahamu bid'a ni ipi, basi ni lazima aifahamu sunna, afahamu sunna ni nini. Na tatizo kubwa liko katika kutokuyafahamu haya mambo mawili. Watu wengi wanaozungumzia mlango huu wa bid'a, hasa hasa wale wanaotetea, pamoja na kwamba kwa upande mwingine pia wa wale wenye kupinga wanaweza kupatwa na jambo hilo, lakini hasa hasa wenye kutetea baadhi ya mambo ya bid'a wakasema kwamba si bid'a. Tatizo kubwa liko katika kufahamu ni nini hiyo bid'a. Kadhalika ufahamu wao mdogo unaweza kusema, au ufahamu wao wa kimakosa juu ya sunna ni nini. Hili ni tatizo kubwa sana, na athari yake ndiyo hii tunayoiona leo katika kuyapitisha na kuyapasisha mambo ya bid'a kwa kuyaona kwamba si bid'a ni sunna, au kuyapinga mambo ya sunna na kuyaona ni mambo ya kawaida.
na hayana nafasi, hayana umuhimu. Tukakoroga koroga mambo, tukachanganya changanya, tukanyofoa nyofoa tunavyovitaka, tukavifanya na vile tusivyovitaka tukavitupilia mbali. Kwa hakika huu ni msiba mkubwa. Sasa wakati tukizungumzia as-sunna, tukasema sunna inagawanyika na inagawanyika katika sehemu nne. Vigawanyo hivi ni kwa mujibu wa watu walivyozifuatilia nusus, maandiko yaliyokuja hasa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyopokewa kutoka kwake, ndiyo yanayotupa sura hii. Na ni jambo la kielimu. Masala ya tatabu, alistiqra wa tatabu ni jambo lipo katika fununi zote. Sija akasema mtu haya, na wewe mbona umeigawa sunna katika vigawanyo vitatu au vinne, na hiyo mbida. Maana wao hawakawii kufanya hivyo, wanatumia ule udhaifu wa watu katika kufahamu mambo ya dini katika kuwazuga na kuwadanganya. Mbona nyinyi mmegawa hivi bida, nyinyi mmegawa tauhidi mafungu matatu, na wengine wakafika kusema si Ukristo, kama vile Wakristo walivyogawa, wakamgawa Mungu wao kwa Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na nyinyi ndio hivyo hivyo. Wakati wao pia katika masala ya tauhid, ukisoma vitabu vyao, ukiwasoma akina At-Taftazani, Saaduddin na wengineo, wanagawa, bali wamezigawa mpaka sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mafungu mbalimbali. Ni masala ya kiilmu. Alafu hakuna anayesema kwamba tauhidi ndiye Mungu. Kwa ukiigawa tauhidi utakuwa umemgawa Mungu. Sasa nazungumza hili kama tambihi kwamba haya tunayafanya vigawanyo hivi ni mambo ya istiqra na tatabu katika mambo ya kiilmu, hayaingii katika milango ya bid'a kama tutakavyoona kwenye darasa zetu. Haya ni mambo hayaingii katika mambo ya bid'a. Tutaona kwa nini hayaingii katika bid'a, na anayaingiza na hajaelewa, na ndio jamaa zetu wengi hawajaelewa. Sasa kwa kuwa ni jambo la kielimu, tunalazimika sisi tutoe juhudi ya kuelewesha na wala tusichoke. Kama jana hawakuelewa, leo tutaelewesha. Leo hawakuelewa, kesho tutaelewesha, hivyo hivyo. Kama hawakuelewa wao, watakuja kuelewa watoto wao insha Allah. Hatutakii kukata tamaa katika mambo kama haya, na kuombea watu, kujiombea sisi wenyewe, jamaa zetu, ndugu zetu, wao ndugu zetu Waislamu, kuombea hidayah Allah subhanahu wa ta'ala aongoze, lakini juhudi ya kielimu lazima ifanyike. Kwa hiyo as-sunna tumeeleza kwamba inagawanyika katika vigawanyo. Kuna as-sunna za kimaneno, nayo ni yale ambayo yamenukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Sunna ziko za vitendo, nayo ni yale ambayo yamenukuliwa kwetu sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenda, na ufafanuzi wake ulikuwa mrefu kiasi tulishautoa. Na sunna ziko za at-taqririya, yale ambayo yametendwa mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika wakati wake, katika zama zake, kabla ya kufariki kwake, na yeye akayakubali. Yametendwa na maswahaba zake, yeye akayakubali. Hayo yanaingia katika as-sunna, inaitwa as-sunnatu taqririya, na hayo mlango wake umefungwa baada ya kufariki yeye. Sasa kuna sunna nyingine inaitwa as-sunnatu tarkiya, sunna ya kuacha. Mlango huu ni katika milango muhimu sana sana, muhimu sana kwa talibul ilmi kuufahamu.
Kama hayo yaliyopita huko nyuma ni mambo muhimu, basi na hili nalo ni muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanateleza kwenye nukta hii juu ya yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutalazimika hapa kuzungumza kama vitu vinne kwenye darasa ya leo, kama muda utatosha, sababu sikukusudia kuzungumza kwa muda mrefu. Tuzungumze kitu kifupi kieleweke. Tazungumzia maana hii as-sunnatu tarkiya ni nini maana yake, lakini pia tutazungumzia vigawanyo vyake, inagawanyika katika sehemu ngapi, na swala jingine, je, ni hoja as-sunnatu tarkiya ni hujja? Hili tutalitazama kwa mtazamo wa wanawachuoni wa madhehebu hizi kuu nne za ahli sunnah wal jamaa. Alafu kuna mifano iko mingi sana, nitajitahidi nitoe baadhi inayothibitisha juu ya jambo hili kwamba as-sunnatu at-tarkiyya ni hujja, na ni katika mabahithi muhimu sana ya ilmu ya usul. Sasa tuanze na maelezo yake, mafuhumu yake na taarifu yake. Wamearifisha wanaochuoni kwa taarifati mbalimbali juu ya jambo hili, lakini kwa ujumla ni kwamba wanakusudia as-sunnatu at-tarkiyya hiya an yaskuta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam عن الفعل غير الجبلي مع قيام المقتضي وعدم المانع. هي أن يسكت النبي صلى الله عليه وسلم عن الفعل غير الجبلي مع قيام المقتضي وعدم المانع. Wakaongeza wengine wa alla yakuna haqqan lilghayr. Maana yake, maana ya maneno haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kukinyamazia kitendo, ni kutokufanya jambo, ni kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya jambo lisilokuwa la kimaumbile, pamoja na kupatikana sababu yenye kupelekea kulifanya na kutokuwepo kizuizi, na lisiwe hilo lenye kuachwa ni haki ya mwingine. Ufafanuzi wake uko hivi: Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe kuna jambo hakulifanya, ameliacha, na hali ya kuwa hitajio, sababu yenye kupelekea kulifanya ipo, ameliacha jambo lile, hakulifanya katika maisha yake yote. Sababu ya kufanyika kwake ilikuweko, lakini hakufanya. Sasa tulipokuwa tukisema an yaskuta an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ibara hii kunasibisha huku kunyamaza, kunasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki ni kifungu, ni kipogo cha kufungia kwenye taarifu hii. Kifungo hiki kimetoa kuacha kwa mwingine asiyekuwa yeye. Kama aliacha si Mtume sallallahu alaihi wasallama, haitaitwa sunnatu tarkiya. Kama aliacha si Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliacha jambo, Sasa kama ameacha mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa sio sunna tarkiya, haiingii. Kwa hiyo jambo hilo ni muhimu ulifahamu. Na tulipoeleza pale kwamba anil fi'li ghairi aljibilli, kuacha kitendo kisichokuwa cha kimaumbile, hii ni kaidi nyingine imevitoa vitendo vya kimaumbile. Kuna vitendo vya kimaumbile, tabia yake na maumbile yake yako hivyo, ameumbwa hivyo. Kama kitu amekiacha kwa sababu ya maumbile yake mwenyewe tu, tumetaja zile al-af'al al-jibiliyya, sasa al-ikhtiyariyya. Miongoni mwa hizo al-af'al al-jibiliyya al-ikhtiyariyya ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mambo ambayo aliyafanya, aliacha kula adhab, aliacha kula yuru. Kuacha kwake ni jambo la kimaumbile, na ndio maana alipoulizwa na sahaba, ni haramu ya Rasulullah, akasema innaha lam takun bi ardhi qaumi, hakika yeye hakuwepo katika ardhi ya jamaa zangu, kwenye nchi yetu huyu hayupo. Faajiduni uafihi, kwa nimejikuta ninamchukia. Kwetu sisi hatuli huyu, mazingira wao tofauti. Kuna wengine kama ilivyo katika wakati wa leo, kuna mwingine ukimvulia pweza yule, tunaona baba jitu kubwa kabisa na ndevu zake, pengine akatoka mbio, aogopa pweza. Sikwambii kumla au ngisi, amuogopa au na uchafu, vitu gani hivi? Au mswele kaa. Tunaona watu wana vitu vya ajabu ajabu, bahari inatoka litaakulu minhu lahman tariya, lakini yeye hawezi kula kwa sababu kwao hakuna bahari na hajazoea. Faajiduni waafi, nimejikuta mimi ninamchukia. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, baada ya kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwacha kwa sababu maumbile yake hayakubaliani na chakula hiki, lakini si kwamba ni haramu, anasema fajtarartuhu faakaltuhu, nikamvuta mimi, nikavuta kile chombo pale nikamla. Wanabii sallallahu alaihi wasallam yanzur, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama. Fajtarartuhu faakaltuhu wanabii sallallahu alaihi wasallam yanzur. Hadithi hii wameitaja Ash-Shaykhan, Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwenye hadithi ya Khalid ibn al-Walid, hadithi nambari 5391, na Muslim katika sahihi yake kupitia hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa radhiyallahu an ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadithi nambari 1945. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliacha kula adhab, yuru. Yuru amekaa kama kenge vile, kimaumbile wanafanana lakini wako tofauti kitabia na kila kitu wako tofauti. Tayib, kwa hiyo ameacha jambo hili, lakini kwa amri kuja, kwa sababu ni jibili, na ndio maana tukasema pale anil fi'li ghairi aljibili, kama vitendo vya kimaumbile tu haitwi as-sunnatu tarkiya. Na katika kipengele kingine tukasema ma qiyami al-muqtadi, hiki ni kifungu cha tatu. Ili itwe as-sunnatu at-tarkiya ni lazima sababu yenye kupelekea kufanyika jambo hilo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwepo. Kwa hiyo kwa kipengele hiki yatatoka yale yote ambayo sababu yake ya kufanyika katika wakati wake hayakuwepo. Ni maneno tu ya kawaida nazungumza, lakini ni maneno yamekaa kitaaluma, kielimu. Kwa Kwa mtu mpaka akafikirie aumiza akili, kwani kwazungumzwa nini hapa? Lakini maneno wale ambao alhamdulillah Allah ashawapa misingi ya elimu wanaelewa, na wale ambao wana maarifa makubwa na fahamu wanaelewa. Kipengele hiki ni muhimu sana sana katika vipengele muhimu. Yaani ni hivi, sisi tunavyoamini kwa Uislamu, au kabla ya tuweke maneno katika mweko huu, je, kila jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam halifai kulifanya? Kwa maana kila jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliliacha hakulifanya, je, halifai jambo hilo kulifanya? Hii ni swali la mwelekeo wa kwanza. Kuna mwelekeo wa pili unaweza kuuliza tofauti, ukauliza hivi, je, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliliacha, kwa maana hakulifanya, tunapata ushahidi na dalili ya kwamba jambo hilo yafaa sisi kulifanya, sio dalili ya uharamu? Hapo nimeeleweka. Jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake ameliacha, hakulifanya, je, ni ushahidi wa kwamba jambo hilo halifai, ni bid'a, ni haramu, ni dhambi kulifanya? Na hapo hapo swali jingine linakuja, je, kama sio bid'a au sio haramu, mathalan kuna upande watu wengine wanaweza kusema maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya halifai. Mwingine akasema kutokufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio dalili ya kutokufaa wala uharamu. Je, maneno haya ni ya sawa au yanahitaji ufafanuzi? Ndio hii kadhia tunaizungumzia hapa, ndio hii kadhia tunaizungumzia hapa. Sasa sisi tunasema hivi, msingi uko hivi: jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya katika wakati wake, na hilo jambo si katika mambo ya kimaumbile, ni katika vitendo ambavyo havihusiani na maumbile yake, na sababu ya kulifanya jambo hilo ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kama jambo hilo liko katika sifa hizo, basi huko kuacha huko Mtume swalla salam hivyo alivyoacha, hiyo ni sunna, na kulifanya jambo hilo itakuwa ni bid'a. Kwa hiyo mfafanuzi tuliotoa ilikuwa, je, kama akiwa aliacha ni mwingine si Mtume sallallahu alaihi wasallama, pengine kuna mtu imamu fulani katika karne fulani jambo fulani hakulifanya, je, ni ushahidi kwamba ni bid'a? La, sisi tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha, lakini aliloliacha ni katika mambo yake binafsi ya kimaumbile. Aliacha kufanya kitu fulani, lakini kwa maumbile yake yeye. Tunasema hilo haliingii katika sunnatu at-tarkiya, haionyeshi kwamba kutokufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu kulifanya. Tukatoa ushahidi huu wa kwamba yeye aliacha kula nyama ya yuru, mburukenge, lakini masahaba walimla, na akaeleza sababu kwamba hayuko kwetu huyu, Maka hakuna mnyama huyu, faajiduni uafihi, kwa najikuta tu namchukia mimi huyu, simpendi, nasikia kigegezi kumla. Tumeelewana? Lakini sasa kuna kipengele muhimu sana nacho ni kuwa hicho kitu alichokiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake amekiacha yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa sababu ya kukifanya ilikuwepo, lenye kuhukumilia na kupelekea kulifanya ilikuwepo, lakini hakufanya. Sasa hapa panaingia mambo mengi sana. Nitasoma maneno ya al-Imam Abu Ishaq Ibrahim ibn Musa ibn Muhammad al-Lakhmi al-Ghirnati al-ma'ruf bi ash-Shatibi, ambaye amefariki mwaka 790 Hijiria, Rahimahullahu ta'ala. Maneno haya ameyataja kwenye kitabu chake Al-Muwafaqat fi Usul Sharia, juzu ya 3. Anasema wa bayanu dhalika, alipokuwa akizungumzia mlango huu wa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha, pia huitwa almaskutu anhu, lenye kunyamaziwa. Sasa anasema wa bayanu dhalika, na ubainifu wa hilo, anna sukuta ash-shari'i anil hukmi ala darbayn, kwamba kunyamaza kwa yule mweka sheria kuinyamazia hukumu kuko katika aina mbili. Yeye ameeleza hivyo Ahadihima petafa ahaduhuma an yaskuta anhu, ni kuinyamazia hiyo hukumu, li'annahu la da'iya lahu taqtadihi, kwa sababu hakuna lenye kupelekea kwenye hukumu hiyo ambalo linahukumilia kwenye hilo, wala mujiba, wala hapana lenye kuwajibisha, yuqaddaru liajlihi, kanawazil allati hadathat ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa innaha lam takun mawjudatan, kama yale mambo yaliyoshuka mapya, matukio ambayo yalizuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hayakuwepo, thumma sakata anha ma'a wujudiha wa inma hadathat ba'da dhalika, hayakuwepo kisha kuwa ameyanyamazia baada ya kupatikana kwake, hayakuwepo, ndio maana akawa ameyanyamazia, lakini yalizuka baada ya hapo. Fahtaja ahlu sharia ila an-nadhari fiha wa ijra'iha ala ma taqarrara fi kulliyatiha. وما أحدثه السلف راجع إلى هذا القسم كجمع المصحف وتدوين العلم وتضمين الصناع وما أشبه ذلك. Yani hapa anaelezea kwamba kuna mambo ambayo yalikuja yakazuka baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuyaelezea mambo yale wala hakuweza kuyazungumzia katika wakati wake kwa sababu hayakuwepo, na hayakuwepo kwa sababu hayakuhitajika, watu hawakuhitajia katika wakati ule. Mfano kama jambo la tadwinu ulumi, kuandikwa hizi elimu, nilitaja mwanzo kabisa katika majalisi zilizopita. Kwa mfano zimeandikwa elimu mbalimbali katika ulumi za kisheria, elimu za lugha na mambo mbalimbali, elimu zimeandikwa. Wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwepo haja yenye kupelekea hilo, kwa hakuzungumzia jambo hilo. Tunaelewana? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzungumzia kwamba nahwu iandikwe na sarfa nayo iandikwe, kuandikwa na balagha na fani zake tatu, hii itakuwa ni almaani na hii ni albayani na hii ni albadii. Iandikwe elimu ya usulul fiqh na maqasid sharia, iandikwe elimu ya hadithi na fununi zake, mambo ya jarh wa ta'dil, ilmu rijali na mingineyo katika kutaalaki na ulumu za hadithi. Hakusema hili kwa sababu ilikuwa halihitajiki hili. Umefahamu? Kwa hiyo anasema yale ambayo yamezushwa na as-salaf yanarudi kwenye kipengele hiki, yale ambayo lam yaqum al-muqtadi li fi'lihi fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam, sababu ya yenye kupelekea kupatikana kwake katika wakati wake haikuweko. Sasa sema wathani an yaskuta anhu wa mujibuhu almuqtadi lahu qa'im, na jambo la pili au aina ya pili ni kunyamazia, sheria ikanyamazia na sharia akanyamazia, na hali ya kuwa mujibu wake na lenye kupelekea hilo lipo, alafu haikupitishwa ndani yake hukumu yoyote. Jambo hili anasema kule kunyamaza kwa sheria, kuliacha sheria kulizungumzia jambo hili na kulitolea maelezo ni sawa sawa na an-nas. Anasema fahadha ad-darbu As-sukutu fihi kan-nass ala anna qasda ash-shari' alla yuzada fiha wala yunqas. Aina hii kunyamaza ndani yake huyo ashari ni kama andiko la wazi, ni kama maneno ya wazi hiyo kwamba makusudio ya mweka sheria ni kutozidishwa ndani yake wala kutopunguzwa. لأنه لما كان هذا المعنى الموجب لشرع الحكم العملي موجودا ثم لم يشرع الحكم دلالة عليه كان ذلك صريحا في أن الزائد على ما كان هنالك بدعة زائدة ومخالفة لما قصده الشارع. Asema sababu wakati ilipokuwa maana hii yenye kuwajibisha ya kuwekwa sheria ya hukumu ya kimatendo yenye kupatikana, kisha haikuwekwa hukumu, ni kufahamisha kwa wazi kwamba chenye kuzidi juu ya hilo ilikuwa ni bid'a yenye kuzidi na ni bid'a yenye kukhalifiana na kile alichokusudia ashari. Anakusudia al-Imamu hapa kwamba mambo yaliyonyamaziwa yako aina mbili. Jambo aina ya kwanza ni jambo limenyamaziwa na sheria, halikuzungumziwa jambo hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo hilo kwa sababu ile sababu yenye kupelekea yeye alifanya haikuwepo katika wakati wake. Mfano kama nilivyotaja elimu, kulikuwa kunahitajika kuwekwa elimu maalumu kwa ajili ya kujua isnadi, sanad, silsilatu ruwat almusilat ila almatn, kunahitajika hilo, ikawa watu wasomeshwe elimu ya sanad, kujua wapokezi watakaopokea habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ilikuwepo? Jawabu la. Kuwekwe vitabu maalumu na elimu maalumu za kuwajulisha watu kwamba fa'il ni marufuu na mafuuli ni mansub, kwamba hizi ndio marufuati katika al-asma na hizi ni mansubati katika asma na hizi ni majrurat au mahfudhat. Kulikuwa na sababu ya kufanya hivyo? Hakukuingia lahni katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kufanya hivyo haikuwepo.